Ũrekaga mũtumia ũngĩ, ũgeka mũtumia ũngĩ, ũgacoka ũgoka ũgeka mũtumia ũyũ wa mbũri. Gũtingĩhotekeka Karangũ witũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtigĩka, tigĩka biũ, ũtigĩke biũ na wĩtĩkĩre nĩ watigĩka. No ciana rĩ, mũrere hamwe. Ciana mũrere hamwe, kũmũthamia ũmũthamie handũ onake arĩhakaga makeup. Mũtumia ũyũ waku nginya ena kĩheo, nĩ ainaga. Kĩheo kĩu studio iria ciothe ũtũraga ũtwarĩte aini aku rĩ, makaine rĩ, waregire kũmũtwara akarute karwĩmbo kamwe tu, karwĩmbo kamwe tu Karangũ witũ. Ĩtĩkĩra mahĩtia please, kuma rĩu tiga gũtinda ũkĩbicana na andũ, ĩtĩkĩra mahĩtia maku. Na rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra mahĩtia maku ũmũrie atĩrĩrĩ, Trizah, ũrenda ngwĩkĩre atĩa? Kumania na hau rĩ, nĩ agũkwĩra ũrĩa ngoro yake ĩrenda na ũrĩa we arenda, na wĩtĩkĩre ũrĩa arenda, tondũ ũguo noguo kũngĩthiĩ wega.
Ati unauliza aje?
Nauliza hivi juu mi nimeamua hivyo, nimeamua.
Okay.
Na ile kitu ningetaka kusema juu mimi sisikii kukaa mahali kuna mvurutano. Unaweza kubali tu kama hiyo nyumba ya Gatundu ni ya watoto,
Si unajua nyumba ya Gatundu ni ya watoto wako na ni yako.
ikuwe ya watoto, ikuwe ya watoto.
Okay.
Lakini mambo ya bibi na bwana ama ya this is my wife, hiyo iishe tu tafadhali.
So unataka aje? Unajua sikuelewi. Urauga atia?
Okay, so
Ndio nasema
yeah.
si ulikuwa umehama umeenda
Iye. Ehe.
kama mwaka moja na ukasettle na Carol. Sasa mimi ile kitu nataka, nataka watoto wangu wapewe mali zao zenye umewapangia, tuachane tu hivyo.
Nataka tuachane.
Eh.
Oh, sasa hiyo hutaniambia hapa kwa simu.
Divorce.
Oh,
Divorce paper.
Oh, kama unahitaji divorce, kuna unajua utaenda kwa wazazi na nikuje na wazazi useme hiyo mambo mbele ya wazazi. Hatuwezi maliza hiyo mambo.
Divorce inaenda kwa wazazi ama inaenda kotini, Baba Muraya?
Hata mimi hiyo sitakubali.
Utakubali kwa nini? Mimi sitaki boma na nimesemea hapa mbele ya watu na nimesema sitawahi kusumbua.
It's okay.
Sitaki boma, sitaki mahali watoto wangu sijui wanaambiwa sijui uendeni kwa huyu juu unajua Baba Muraya ile mambo sitaki kuyaongelelea hapa, lakini umenidhalaulisha hata kwa huyo mama. Unachukua watoto wangu unaenda unampelekea. Alafu
Unajua, ni mapenzi.
Wacha niachane na hiyo mambo tu.
So nilikuwa nasema hivi. It is quite unfortunate. Na nĩ thoni mũno atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩria atĩ ũrĩa tũgũtigana haha. Na ndamaka kũigua ũkiuga atĩ ũrenda divorce.
Yeah. I'm ready.
I'm very sorry. Niĩ ndirĩ ready. Tondũ ũtanamba no nyambe ngũhe ihinda wambe wĩcirie ũhoro ũcio wega.
Mi sitaki mambo ya kufikiria, Baba Muraya. Even me, I have my own life.
Nĩ ndĩrakwĩra.
Na niko na mambo zangu nataka, hata mi niko na maisha yangu. Baba Muraya, I'm 34 years old. You know that. Unajua uliniona 20 years. Let me be.
It's okay. Rĩu nĩ ndĩramenya ũguo wothe ũroiga, no nĩkĩo ndĩragũthaitha atĩrĩrĩ. Nona maũndũ marĩa mothe ũkwenda kuga tũkũmaugĩra haha ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwendete gũka njigue nĩkĩ ngũhĩtĩirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwendete gũka njigue nĩkĩ kĩu ngwĩkĩte, njũke ngwĩre nĩ sorry. No ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, wĩtĩkĩre ũtanamba kũnjĩra ũrenda tũtigane rĩ, ũkareka twambe tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa ciana, twĩcirie ũhoro wa
Ah, ah. Hiyo tukitoka hapa hakuna kukaa chini tena, Baba Muraya. Mi hiyo sitakubali.
It's okay. Unajua mimi sikuwa nimejipanga hivyo. Ni wewe umeniabu. It's okay then.
Ni sawa.
But mimi nimesema Mimi ni
Sawa, enda upange. Enda, hakuna kuongea tena, nimekuambia nimekupea time upange. Kama ni lawyer, mtu atafute lawyer.
Okay. Yeah.
Hiyo mambo iishe. Hiyo mambo iishe, Baba Muraya. Sitaki ukufe sukari juu ya baba ya Mama Muraya, sitaki ukufe pressure juu ya Mama Muraya. Sitaki ukufe na magonjwa zingine uanze kusema Trizah ni alinifanyia hivi. Najua hii mambo imekuwa exposed kwa social media. Sitaki sijui mlikuwa mnatubeba ufala sijui. Kwangu vile niliongea tataye si knows mi nilikuwa nimeamua na nimekuvumilia miaka mingi, Baba Muraya. You know nimekufikiria, you know ngabĩte rĩtwa rĩaku biũ hau ndũngĩnjambia. Rĩtwa rĩaku ngageria gũkaba brand, ngageria kũgera ruo-inĩ ngĩkaba rĩtwa rĩaku nĩgetha
No ndĩroria atĩrĩrĩ, wa Mũraya, athikĩrĩria na twarie kahora ĩ, tũtarĩ na marakara ĩ. Ũrauga nĩ ũgeretie gũkaba, nĩguo? Tũtũranĩtie matukũ macio mothe hatarĩ wendo.
Hararĩ na wendo no rĩu thaa ici hatirĩ. Wacha tukubali, Baba Muraya, mapenzi imeisha. Wacha tuache kulazimisha mapenzi.
Wagĩthira. Kai wendo wagĩthira.
Umesema tangu mpatane na Karo hamjai kosana, na juu sitaki kuingia hapo tena mkosane.
Kai wa
Nataka kuwaacha na amani, mutikanahĩtanie, muikare na wendo mũingĩ biũ. Sasa na mimi niende nitafute mtu, ya nitafute mambo ya life yangu.
No.
Even mimi ni mdogo bado, nahitaji kupendwa pia.
Oh. Oh, ah, nĩ ndakĩigua woi, nĩ ndaigua Ngai.
Yeah?
Ndakũigua. Ndakũigua. Anyway, ngwenda gũkwĩhoya niĩ ta mũthuri waku wĩtĩkĩre tu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndakũigua.
Hebu nimwambie Mr. Karangu kitu moja. Kuna mimi I am.
Naye Caro
Carol Kim.
Caro Kim. Caro Kim naye umeishi naye miaka mingapi? Manake Trizah Njeri umeishi naye miaka 13.
Tumekaa naye miaka 3.
Oh, 3 years. Okay, asante, endelea.
So nikisema Trizah ni bibi yangu,
Naam.
nasema hivyo nikijua ni bibi yangu ambaye nimepelekea mahali, ni bibi ambaye nimejengea,
Naam. Naam.
tunakaa na yeye,
Naam.
amenizalia watoto watatu
Naam.
ambao napenda sana.
Naam. Emmanuel, Victor na Esther.
Emmanuel, Victor, Esther.
Esther.
Yeah.
Okay, Mr. Wanjiru. Ni bibi wa mahari, ni buzi wa ni goat wife, yani kwa lugha ya Kiswahili ni buzi wa mahari, sorry, ni bibi wa mahari, si ndio?
Kweli. Kweli.
Halali kabisa, halali. Naam. Na je, Caro naye?
Caro pia nimepelekea mahali pia.
Oh. Okay. Sasa pia ni wa mahari na mnaye watoto? Na watoto pia?
Wote wawili huyu ako na mtoto.
Naam.
Ako na mtoto na ako na mtoto mmoja, tuko na mtoto na yeye.
Naam.
Na pia huyu mwingine ako na watoto watatu.
Naam. Na nadhani itakuwa si kinyume na maswali ambayo nakuuliza na kwa dhehebu lako ni kwamba wewe ni wa dhehebu la Kikorino. Je, wale pengine watu wanashangaa wazi kwamba mtumishi wa Mungu atakuwa vipi na wake wawili ambapo maeneo manne.
Niulize, mimi si pastor.
Oh, naam.
Mimi si pastor. Mtu mwenye haruhusiwi kuwa na bibi wawili ni pastor.
Naam. Naam. Okay.
Na ndugu yangu, halafu nikwambie, labda hata wewe uko na bibi wawili ni venye hujawa introduce wote.
Naam. Mimi ni Muislamu, niko na bibi wa sita.
Au uko na sita?
Naam.
Unaona sasa wewe, when I grow up I want to be like you.
Thank you, you're welcome on board. Nini Karangu Muraya. Okay, twende nayo.
So mimi nasema hivi, wote wawili ni mabibi zangu
Naam. Naam.
na mimi sijawahi kosea hata mmoja heshima.
Yes.
Mambo yangu sijawahi leta kwa social media.
Naam. Na yalifichuka fichuka vipi hadi tukamjua Trizah?
Na
Maana tulikuwa tukimjua zaidi ni Karangu mwenye anasaidia watu.
nimeshtuka, ndio hata mimi na sijakataa, na ndio maana nakubali kuna makosa,
Naam. Naam. Naam.
sababu hata kama kitambo kulikuwa na tunakosana,
Yes.
njia ya kutatua haikuwa hii.
Naam.
Lakini sababu tumefika kwa hii njia ya kuitatua,
Naam.
hakuna kitu ingine tuna
Unasema unataka kuwekea Karo ng'ombe wapi?
shamba, na unajua hivyo.
Mnaishi wapi?
Nairobi.
Na umemjengea?
Nimemjengea tu venye nimekujengea. Yeah.
Kwa hivyo Nairobi huko Nairobi unataka kuweka ng'ombe ama?
Ti kama nataka kuweka ng'ombe Nairobi.
Au ulikuwa unasema unataka kuwekea Karo ng'ombe wapi?
Niko na shamba.
Na saa hii nikisema mimi sitaki kukaa huko Gatundu, nataka kukuja kwa hiyo nyumba ya Karo, unaweza kubali? Hiyo yenye anaishi Nairobi.
Utakaa. Hiyo haitawezekana.
Yeye arudi Gatundu.
Hiyo haitawezekana. Si nilikupeleka kwa ile nyumba ambayo nilijenga pale Matangi.
Oh, kwa hivyo Mama Muraya yeye akae kwa Gishagi, the new one yeye akae Nairobi na maisha mazuri.
Oh.
Sasa na mimi unataka kusema sijui I want to, sijui sitaki kumruhusu, sijui mama ya watoto wangu.
Kwa hivyo
So mimi ni mama ya watoto wako, lakini hauna ile respect ya ebu enda Karangu ukae na wanaume wenye wanaoa mabibi wawili. Usikie kama mbibi wa kwanza anakaa Muthaiga, wa pili anakaa Karen.
Mama Muraya.
Eh? Na kama huna hiyo mambo, hata huyo ungembaia Gatundu bado akae Gatundu.
Sawa Mama Muraya. Mimi uliniambia, mimi nilikutoa hapa.
Hakuna venye ati first wife akae Gicagi arime ng'ombe, second wife ajengewe bypass, a mansion, a big mansion.
Nakuuliza hivi Mama Muraya, wacha tuongee.
Alafu ukuje kuniambia hapa sijui sitaki kuruhusu watoto, sitaki kuruhusu. So sisi unataka tukae huko tufuge mang'ombe, tukuangalilie boma, wewe uendelee kuenjoy na Karo, waste my time na hutaki kuacha huyo Karo, hutaki kushuka chini, hutaki kunyenyekea. Hai, hiyo haiwezekani Baba Muraya.
Mama Muraya, nakuuliza hivi. Na wacha tu ndio tusiongelee hiyo mambo sana, nikuulize hii swali tu moja. Nilikutoa hapa nikakupeleka Matangi nikakuonyesha ile nyumba nimejenga. Ongea ukweli, nilikupeleka? Niambie.
Wacha kusema ulinipeleka, sema ulijenga nyumba, Karo akasema yeye akai kwa matope huko Matangi. Talk the truth. If you don't want to lose me, talk the truth.
Hakuna kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni hiyo.
Okay, one minute.
Na ndio uende kumjengea huko bypass. Ulienda kumjengea kwa nini?
Sasa nimekubali kuwa leo Mama Muraya huku unataka tuongee na wewe. Unajua kwa nini?
Hapana, hapana. Karangu, one minute. Let me stop you dakika moja. Yani, I don't know whether ni mimi ndio nasikia ama ni wewe ndio husikii. Amesema talk the truth if you don't want to lose me. My God. Jamani, huyu ni mtu mwenye anatamani sana uanze kuongea, lakini wewe ni kama uko na ego.
Truth ndio hii. Na nimeongea.
Jamani, Esi, can you up account ya Trizah? Watu wanani inbox wanataka kumgift.
Dadangu, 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 sikia hapa.
Tafadhali ya request account ya Trizah. Moderators, toeni watu kwa request. Ebu Karangu, please.
Dadangu, sikia hapa.
Ebu ongea.
Lazima mtu ajifunze kuongea ukweli.
Okay. Bwana Karangu, unaomba.
Saa zingine unaweza ongea uongo
Naam.
na ufunikie hiyo kitu,
Naam.
lakini kuna siku itakuja
Naam.
yani ikue wazi ama watu wakuje wajue juu ukweli.
Ifichuke. Ifichuke. Naam.
Ndio hiyo sasa.
Naam.
Kitu ya kwanza amesema ako na bibi wa pili, sikatai,
Naam.
na akasema ako na mtoto. Huyo bibi umemuoa miaka ngapi, Baba Muraya?
Miaka 3,
Huyo mtoto wako ako na miaka ngapi?
miaka 4,
Okay. Huyo mtoto ni wako?
si ndio?
Na kwa nini unadanganya?
Ukioa bibi
Kwa nini? Nataka uongee ukweli, Baba Muraya, juu uongo itakuweka kwa shida.
sasa ni uongo gani inaniweka kwa shida?
Nauliza, huyo mtoto ni wako?
Unataka niseme sina mtoto? Mtoto ni wangu.
Ni wako kuzaa?
Ni wangu. Hiyo huwezi niuliza hivyo. Hata kama nimeadapt mtoto, hata kama nimemtoa kwa children's home nikampeleka, mtoto si ni wangu. Hatufai kuongelelea mtoto hapa Mama Muraya.
Ni sawa Karangu.
Beta ungesema nili
Wacha waongee. Judge, wacha waongee please.
Sawa sawa sawa, nilikuwa nataka kwa direct. Endelea bibi
Ndio nasema unataka, unajua, ndio maana nimesema ukitaka kitu ikue mzuri ama mambo iendelee venye unataka, lazima ujifunze kuongea ukweli. So jua nataka kusema kuna maneno nilisema hana mtoto na huyo bibi, akaanza kusema ni uongo.
Mimi sijasema ni uongo. Na tareke ngũtarĩrie na Gĩkũyũ wa mũraya. Mwana rĩ, mwana ndabatiĩ gũtuĩka subject. Tondũ
Kaba ũngĩraiga ndĩrahikirie mũtumia ũcio na mwana, full stop, tũnine maũndũ macio. Ũrahenania nĩkĩ?
oh, ũguo nĩguo ũranjũria?
Ĩni.
Nĩguo.
Ũrahikirie mũtumia ũcio na mwana.
Ndamũhikirie na mwana.
Koguo
Ũguo mwana nĩ waũ?
Hau sawa, hau hakĩrĩ sawa. Ngwendaga ũtherie hau na ndirĩ na ũru.
Oh.
Tondũ ndĩraigĩte mũtumia ũcio ndarĩ na mwana, rĩu nĩ ũngĩahũrithia kũrĩ andũ aya moneka ndĩ mũhenania.
Ndũ na ndũranjũrĩtie.
But kusema ukweli huyo bibi wa pili, Karo, umemuoa akiwa na mtoto, si ndio? Eh?
Ĩĩ nĩguo.
Eh. Kitu ingine nilikuwa nataka kujua. Mtu akioa bibi wa pili unampea mamlaka yote, unanyang'anya mwenye amempata kwa boma?
Aha.
Eh?
Mamlaka gani?
Yaani tuseme sasa for example ukienda mahali unaenda na huyo, ukienda sijui wapi unaenda na huyo. Yaani mamlaka yote mimi mnanikanyangia pale chini, sina mamlaka. Eh? Ati unaweza patia huyo msichana gari, huyo bibi gari yeye unamwambia shika hii na hii upelekee mtoto wa mama, mtoto tu, acha tuseme mtoto wetu Emmanuel, my first born.
Mamlaka peleka sawa. Eh. Eh.
Ako boarding. Mimi nasikianga ati mtoto anakuja kuniambia nani Karo alikuwa huku na akaniletea hii, ni yeye aliniletea hii saa, ni yeye alinifanyia hivi, ni yeye alinifanyia hivi. Na nimesikia ukiongea uongo ati ulinipigia simu nikakosa kushika simu yako, ati ndio ukaambia huyo Karo aende a visit my son. Kwa nini unadanganya?
Sijaongea uongo. Unajua
Ulinipigia simu nikakosa kushika.
leo hapa na nimesema.
Guys, what happened to Karangu? Ameanguka?
I guess he's dropped. They've had an altercation hapo. So Sue insist they should give each other a break. So I guess he's gone.
Hapana. So that is not for you to decide. So,
No, amepeana maoni, hajafanya na ubaya. So naye Karangu akasema yeah.
yeah, no, no, no. We still need them to talk. That is why we are here.
No, but Sue is giving legit, genuine.
Talk what? Talk what, Lady Jacqueline? Talk what? Wako na mauchungu watu, they have bitterness. Saa hii hawawezi ongeleshana wasikizane, lazima wapatiane break.
Yeah, wacha nifungue comments.
Wakishapatiana break, itajibuild, pengine love ita build back, pengine haita build back, wataachana kabisa.
Yes.
Lakini saa hii kila mtu ako bitter. Karangu ako bitter, Trizah ako bitter, wote wako bitter, hakuna kitu tutasolve hapa.
But Sue, to be honest with you, we were making such good progress. Wacha tu nikwambie ukweli. I think, and I'm going to say this with all due respect to all the senior counsels here, Githaiga, we were making such good progress. Tuseme tu kweli. I don't think that decision was for Sue to make. I think we should have let this family talk.
Haya, ni
What Trizah,
Ni BJ, you misunderstood. Ona, ameongea na Kikuyu.
yeah,
So the conversation was not between Sue. The conversation was between Trizah and the husband. And Karangu said that I could have defended you if that was true about the phone. And the wife said, Trizah said, defending me is divorcing Caro. And then Karangu said, I've heard you spoken about divorce so many times.
yeah. Mm-hmm.
So Sue asked Karangu, and Karangu, what is this that could make you feel like hawezi achika? And Trizah in her mind is saying anataka kuachwa. Why is it like you are looking like unajua unakandamiza ama ile unafinyilia the girl, you're not letting her make that decision. And Karangu asked Sue, wewe unataka kuniacha? So that is Karangu now said, told the wife, "I've heard you spoken about divorce so many times, blah blah blah," and then dropped. So I don't think it is because of sin.
Okay, so without opening the comment section, can we talk as a court, as a high court?
I think it is because Yeah. Actually, we should just give them.
I don't think